So masomo ikikwama, hiyo ni crisis kwa taifa. Then ingiza crisis zingine kwa health sector, Ebola, ndio watu wawe waoga. So watu wakiwa waoga, it is easy now to tell them nchi haiwezi endelea hivi, we can't expose our citizens. Kidogo kidogo hivi funga mipaka, kidogo kidogo hivi ndege zifungiwe kutoingia Kenya, kidogo kidogo hivi nchi fulani siseme Kenya is a no-go zone, kidogo kidogo hivi lockdown, kidogo kidogo hivi sababu tuko crisis. This informs you why Ruto signed actually called Disaster Management Bill into law. Enda fuatilia hiyo law inasema nini, mtaelewa chenye nasema hapa. Mimi ni Andruch, nakuja na next episode. William Ruto, William, nataka unisikize sana kwa makini. Ninajua vizuri sana mbinu zako zote za 2027 zimegonga mwamba, hiyo najua. Na the Kenyan, help me share this clip ifike kwa Ruto, ifikie na watu wote wako kwa hii serikali na wale wenye wanataka kuelewa hii siasa. Mbinu za Ruto zimeisha. Unajua mimi naangalianga politics critically, naangalia politics with a third eye. Hii mambo ya mashule kuchomeka is a strategy. Munielewe na msikize sana kwa makini. Is a strategy to cause a crisis. Sasa hivi as I'm speaking to you, mashule zinaendelea kuchomeka, zikiendelea kufunga indefinitely, haijulikani zinafunguliwa lini. Unasikia kidogo hivi kuna dalili ya nini? Sijamsikia Ruto akiongea mambo ya shule kuchomeka. Sijamuona Migos Ogamba, waziri wa elimu, akiongea as if we have a crisis. Hii kitu inaendelea kuenea, shule serious zimeanza kufunga. Alliance ilikuwa imefunga juzi. Kuna shule kadhaa nimesikia hata kwenyu, kila mahali nimesikia shule nyingi zimefungwa. Lazima ukae mtu wa kuelewa vitu ndio uweze kuelewa chenye nasema hapa. Ebola ikizungumziwa sasa hivi ni crisis ingine. Mumesikia kuna watu wamekuwa tested na mumeona outcome. Kidogo kidogo hivi mtasikia hili ugonjwa limeenea zaidi, then shule zote zitafungwa sasa kilazima. Kidogo kidogo hivi utasikia nchi iende kwa lockdown, technically ipushiwe mbele, uchaguzi ya Kenya iahirishwe. Ruto, let me tell you, hata kama umefungiwa kila mahali Kenya hii, kila mahali watu wanasema one term, one term, one term. Now you want to use a technicality ya kupush uchaguzi iende mbele so that you can extend uende miaka ingine extra mpaka nchi imetulia yenye inaweza kuwa na uwezo wa kufanya uchaguzi. Acha nikwambie, you are dealing with a very very intelligent generation. Don't take that direction. Masomo yako na crisis, najua sasa hivi, sababu kuna vitu zimewekwa hapa. Na acha nimwambie huyu ndugu yangu anaitwa Migos Ogamba. Migos Ogamba, kuwa waziri si kuvaa necktie. Kuwa waziri si kukaa na kuperusi files. Enda upate hiyo leave kutoka kwa Dr. Fred Okengo Matiang'i. Waziri ni kuchapa kazi, ni kwenda kwa mashule ujue chanzo na kiini ya mashule kuchomwa ni gani, na sababu basi hutaki kufanya hivyo, unaelewa with your government chenye mnafanya.
Sijaona ukimake efforts hata kufanya presser tusikie venye unaongelea crisis ya mashule. Wazazi wameshindwa ni nini hapa inaendelea na nyinyi mmekimya. It means you know what you are doing. Don't cause or do not cause a crisis because of politics. Mimi nawaambia sababu haya maneno yanafanyika si mageni, maneno mageni town, ni vitu zinapangwa to reach a certain objectivity. So fanya crisis kwa masomo, sababu wazazi wengi wanategemea hapo na watoto. So masomo ikikwama, hiyo ni crisis kwa taifa. Then ingiza crisis zingine kwa health sector, Ebola, ndio watu wawe waoga. So watu wakiwa waoga, it is easy now to tell them nchi haiwezi endelea hivi, we can't expose our citizens. Kidogo kidogo hivi funga mipaka, kidogo kidogo hivi ndege zifungiwe kutoingia Kenya, kidogo kidogo hivi nchi fulani siseme Kenya is a no-go zone, kidogo kidogo hivi lockdown, kidogo kidogo hivi sababu tuko crisis. This informs you why Ruto signed actually called Disaster Management Bill into law. Enda fuatilia hiyo law inasema nini, mtaelewa chenye nasema hapa. Mimi ni Andruch, nakuja na next episode.
Kipchumba Murkomen na IG, kunao makumbavu wanaitwa madereva wa nganya, wanahatarisha maisha ya wasafiri, wanaendesha gari holela holela, na hakuna mmoja mwenye amekuwa arrested. Why, kwani nyinyi ni makumbavu hata nyinyi? Yaani mnakubalia watu waendeshe gari vile wanataka alafu wanaua watu wenyewe. Who the hell do they think they are? Hii makumbavu wanaendesha gari sijui ati hivi sijui manyoka maji manini. Mbona wasishikwe wawekwe ndani? Tuliona ingine juzi jana imeanguka ikaua watu. Na tuko na watu wanajiita serikali, sijui Boinnet, Boinnet alienda, sijui Kipchumba Murkomen, sijui nani, sijui Kanja. Kazi yenyu ni nini? Mnaona watu wanaendesha gari sijui kiujinga ujinga. Watu wa pikipiki wengi wamegongwa na hii makumbavu wanaendesha gari hivyo. Nyinyi kwani mnaona wapi? Hizo makamera mmeweka hapo ni za nini? Kumbavu yote kutoka leo mwenye anaendesha gari hivi hivi sijui ati huyo jamaa ashikwe awekwe ndani. Anahatarisha maisha ya pedestrians na maisha wenye wako ndani. Hiyo yenye ilianguka juzi ilikuwa one of the example. Yaani watu wanaendesha gari sijui aje. How, why? Kwani hapa ni Vietnam? Hapa ni Haiti? No. Responsibility wewe na wewe dereva wa nganya, sikiza nikwambie. Hiyo unabeba kwa hiyo gari yako sio cabbage. Hiyo au unabeba kwa hiyo gari yako, they are not cabbage. Hao ni watu. Hao ni maisha ya watu. So William, your team, serikali yako yote, au makumbavu wenye wanaendesha gari sijui manyoka manini, hiyo hatutaki tena. No, hiyo tumekataa. Kabisa tumekataa hiyo. So kutoka leo IG mwenye anaendesha gari hivi hivi awekwe ndani. Hiyo ni ukumbavu ya hali ya juu. Hata kama hiyo gari ni ya George, iwekwe ndani, awekwe ndani. Hatuwezi hatarisha maisha ya watu. Why?